Shukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kumsifu. Ambia Mungu asante. Father, we are not taking this for granted, my Jehovah God. We thank you for this opportunity you have given us, Lord, to praise you. Thank you, everlasting God, because you are worthy. Hakuna wa kulinganisha nawe jioni ya leo. Hatufai mbele ya macho yako mtakatifu. Sisi ni watenda dhambi. We are not worthy, my God, at your presence, my Father. Tunatubu dhambi na mawaa yetu. Mungu wa mbinguni, ukaweze kukubali sifa zetu. Ukaweze, Baba mfalme wa mbinguni, kuingililia kati. We cannot do without you, my God. We need you in everything that we do. Jioni ya leo, asante kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hatutoki jinsi tulivyokuja. Tunatoka, Baba, ukiwa umetwika mizigo yetu, because you are able, my God. Because you are powerful, my Father. There is none like you, Jehovah God. You deserve all the praises this evening. You deserve to be worshipped this evening, God. Oh, pokea sifa za mioyo yetu, Jehova. Pokea sifa uketie katika kiti cha enzi. Tunashuka ukainuliwe Yesu. Tunashuka ukainuliwe Mtakatifu. Thank you because of your presence, dear everlasting Father. Unastahili Jehova. Unastahili kuhimidiwa. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Lord, for your love. Thank you, Lord, for your protection. Thank you for your faithfulness. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. You are worthy, Jesus. Ooh. Naweza.
Mbele zako jioni ya leo twasema ni asante kutupatia nafasi ya kukuabudu na hata kukusifu. Twakupa heshima, twakupa utukufu wote Mfalme. Twashukuru na kusema uinuliwe na hata utukuzwe. Tunaponyenyekea miguuni mwako Mungu wetu, ukazidi kuwa pamoja nasi na ukazidi kutuhudumia kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Bwana apewe sifa. Ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ametupa nafasi siku ingine na siku njipya katika maisha yetu kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Wengi walitamani hawangeweza, kwa njia moja ama ingine walilemewa, lakini wewe Mungu amekupatia nafasi akiwa na kusudi usiku wa leo akaweze kukubariki. Mwambie jirani yako umekuja ili Mungu akaweze kukubariki. Na utatoka mahali hapa jinsi ulivyokuja, utatoka ukiwa Mungu amekuhudumia, Mungu akiwa amenena na wewe, Mungu akiwa ameinua moyo wako, na umwambie mwenzako katika jina la Yesu, Mungu akiwa amekubariki. Haleluya! Kwa sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Tunaweza furahia Mungu tukiambia praise and worship, thank you kwa kutuongoza vizuri. Asanteni, Mungu awabariki. Naweza keti na Bwana awatende mema. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo niko mzima, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu, amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Nimesema tunaweza keti, pastor, usisimame. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza jikuta umesimama peke yako na wale wengine tulisiti down. Bwana asifiwe sana. Ni jioni njema ambayo tunaenda kusikiliza neno la Bwana. Mungu ametupa nafasi nyingine kuwa katika nyumba ya Bwana. Si kawaida, si mtindo, si mazoea. Ni Mungu tu amekusaidia. Pia mwenzako, ni Mungu tu amekusaidia. Mungu amekusaidia tu. Just like that. Hivyo tu. Hivyo hivyo tu akakusaidia ukajikuta umefika katika nyumba ya Bwana. Amen. Kwa hivyo tunaweza pigia Yesu makofi tunapokaribisha mnenaji wa jioni ya leo. Tumebarikiwa kuwa na mnenaji wa nguvu ambaye Bwana ametubariki naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu si ndugu wa kawaida. Karibu ndugu yetu Ng'ang'a. Ni ndugu Mungu alimtoa mbali kulingana na ushuhuda wake, na tukimwona tunaona ni kweli kile Bwana amemtendea. Mungu ametenda mema katika maisha yake. Kwa hivyo najua kwamba ukifungua moyo wako na usikilize Mungu, Mungu atakubariki. Atamtumia kama chombo kufikia mioyo yetu, atamtumia kama chombo kukufikia wewe. Sijui umejiandaje jioni ya leo. Zungumza na moyo wako kwa undani, uambie Bwana, sitoke vile nilikuja. Shikilia tu, unajua ukishikilia moyo kuna kile unaambiaga Mungu. Mungu wangu, naomba kwa jina la Yesu, tunapoenda kusikia neno lako, naomba Bwana ukanene nami. Naomba ukanene na maisha yangu, ukanene na moyo wangu Mfalme. Tumekuja katika nyumba yako tukiwa na njaa na kiu, ili Bwana ukaweze kutuhudumia. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umeandaa jioni ya leo, tunapomkabidhi mikononi mwako na kuomba kwa jina la Yesu kwamba Mungu utaenda kumtumia kama chombo akafikie nafsi zetu. Mpe usemi, mpe matamshi Bwana, alifunue neno lako zaidi ndani ya moyo wake likawe la manufaa na hata la msaada katika maisha yetu, hata katika maisha yake, kwa utukufu wa jina lako. Bwana, tunakushukuru na tunakuinua. Twasema ndio Bwana, nena nasi. Twapinga kila hila na hali zozote zinukazo kinyume na neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mkuu wa anga tukimleta chini ya mamlaka ya Yesu kwa jina la Yesu. Kiomba Roho Mtakatifu katawale na kutamalaki maroho ya kusinga, neno ya kusuilia, maroho ya kuleta kutokusikiliza, tunakunja kinyume nayo katika jina la Yesu. Na tunaomba Bwana uwepo wako ukatawale na hata kutamalaki. Tuhudumie sawa sawa na mapenzi yako usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amen. Amen. Pastor Ng'ang'a, Bwana akubariki. Amen.
Na wasalimu katika jina kuu Yesu Kristo. Jioni ya leo hamjambo. Jina la Bwana litukuzwe, jina lake liabudiwe, kwa sababu ni Mungu mwema. Nami nafurahia wokovu wa Bwana kwa sababu kama sio Bwana mimi singekuwa vile nipo. Siku zangu zenye nimeishi hapa duniani, kama kuna wakati nafurahia ni wakati huu nimeokoka. Wakati umepita uko na majuto. Sasa sina kitu ya kukumbuka huko nyuma. Mimi sasa nafurahia wokovu wa Bwana nikisonga mbele. Amen.
Vile vile nashukuru Bwana kwa sababu ya wewe pia ambaye Mungu amekuhurumia akakutoa katika ulimwengu ambaye umejaa mambo ambaye ni ya kuua na kumaliza. Na kama vile mnajua, ndugu zangu, dada zangu, ni kwamba Satani hata jioni ya leo ako kazini. Na kama vile mi hupenda kusema, kwa sababu wakati niliokoka na nikakuta hiyo mstari, in fact imenisaidia sana, ya kwamba kazi za Ibilisi ambaye ni mfalme wa maovu hapa duniani ni kuiba, kuharibu na kuua. Amen. Sasa Mungu ametutenga na kazi za Ibilisi. Tunaye sababu zote za kumshukuru Bwana jioni ya leo. Ndio maana mimi nikisema nimeokoka na nikisema nafurahia wokovu wa Bwana, mimi nasema kutoka moyoni mwangu. Amen. Jioni ya leo nashukuru mchungaji, na wakati huu nashukuru hata nyinyi kunipa nafasi ya kuhudumu jioni ya leo.
Amen.
Imempendeza Bwana niweze kuhudumu jioni ya leo. Na kwa hivyo neno ambaye Bwana amenisaidia nalo ndilo tutasea na wewe.
Amen.
Ikanisaidia na wewe vile ikakusaidia.
Amen.
Ikaweza kukujenga ukisonga mbele, nami vile vile ikanijenga nikisonga mbele.
Amen.
Naomba tukafungua Biblia zetu kitabu ya Ufalme wa Pili 5. Na ningeomba kwa sababu mnajua leo mkesha wa leo ni wakina mama, mama mmoja ndio atanisomea hii kitabu. Nami nikisonga mbele na vile Bwana atanisaidia. 5. Nani amepata? Dada mmoja. Jacqueline umepata? Basi wacheni tusome pale. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Wasami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Wasami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliye Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 na fedha na vipande vya dhahabu na 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Akawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu ataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, Bwana umeyararua mavazi yako, na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitishia mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, ni bora kuliko miji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajinyofya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno la Bwana mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani kote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee zawadi kutoka mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udogo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humu, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Elisha akamwambia, nenda kwa amani. Lakini Naamani alipokuwa ameenda mbali kidogo, Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami asipokee mikononi mwake vile vitu alivyoleta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka gari amlaki. Akasema, je, ni amani? Akasema, ni amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa nabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta mbili. Akamsihi, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akatwika watumishi wake wawili, nao wakatangulia mbele yake wakiwa wameyabeba. Naye alipofika kilimani, alivichukua kutoka mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akisimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda nawe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ile akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu na uwezo wote, twaja mbele zako jioni ya leo tukiinua jina lako kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako mkuu maishani mwetu. Imekupendeza Bwana si tukakutana katika hekalu hili linaitanishwa na jina lako, ndio tuweze Bwana kusikia kutoka kwako. Bwana, ninapoongea naomba Bwana ukanitumia na ukanisaidia. Wacha neno hili Bwana likawa la kutusaidia maishani mwetu, tukiendelea mbele na kukuamini, tukitarajia ufalme wa milele Bwana ambaye ulitoa Yesu Kristo, ndio siku moja Bwana tukaonekana katika mbele za uso wako Bwana, tukipokea ufalme wa milele. Asanti kwa sababu wewe ni mwema, asanti kwa sababu ya matendo yako makuu maishani mwetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Jina la Bwana litukuzwe na jina la Bwana liinuliwe. Habari ya Naaman. Habari hii inatuhusu siku ya leo. Neno linasema ya kwamba msichana mmoja akawa anaishi kwa nyumba ya Naaman. Na msichana mmoja ni wakati kulikuwa na vita ya Asiria na Waisraeli, akachukuliwa kama mateka. Amen. Na akawa anahudumu katika ile nyumba ya Naaman. Poleni sana. Poleni sana. Ya Naaman. Sasa ikawa huyu msichana alikuwa na sababu lolote la kuchukia Mungu wake. Kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa ametenganishwa na familia yake. Akawa sasa ni mtumwa. Na akawa anapitia mambo magumu kama yale wewe na mimi tunapitia siku ya leo. Lakini hakukubali mambo ambayo alikuwa anapitia ifanye asahau Mungu wake. Amen. Alikuwa amebeba ushuhuda wa Mungu wake. Na yeye hakufanya changamoto ambayo alikuwa anapitia sifanye asahau Mungu wake. Siku ambayo tunaishi ni siku zimejazwa na changamoto mingi sana. Mimi binafsi ninaye maswali mengi sana, kama siku ya leo naweza pewa nafasi niulize Mungu, mbona ikawa hivi, mbona ikawa hivi? Lakini tunaona msichana ambaye hakufinywa na haya mambo, hakuona ikiwa ya maana sana, hakuwa na maswali mengi sana maishani mwake. Yeye mambo ambaye hakuwa na jawabu yake aliachia Mungu. Amen. Hayo maswali uko naye isikusumbue tena, iachie Bwana. Yale mambo ambayo huwezi ukabadilisha, yenye umekutana naye maishani mwako, iwe ni gani ama ni gani, isikusumbue. Hiyo wachia Bwana. Neno la Bwana linasema mtu anaitwa Naaman alikuwa mtu mwenye nguvu, tena alikuwa mwanajeshi, tena alikuwa mtu wa kuheshimika, kwa sababu kwa mkono wake Asiria akiwa ametumiliwa na Mungu waliweza kuwa na usindo mkubwa sana maishani. Amen. Lakini alikuwa na ukoma. Cheo ambayo unaweza kuwa naye maishani, level ya maisha ambayo unaweza kuwa naye maishani, mbele za Mungu ni bure. Amen. Mungu anaangalia roho yako. Tunaona huyu Naaman wakati anaambiwa aende aoge River Jordan, yeye anadharau. Anasema kwao Dameski kuna mito misafi na mito ya kuheshimika. Hizo ndizo sababu hata wale watu wamemkataa Bwana siku ya leo wanapeana sababu hazikosi. Lakini uponyaji haukuwa Dameski, ulikuwa Jordan. Ukoma wakati ule hukuwa na dawa, kama vile dhambi siku ya leo hazina dawa. Dawa ni moja tu, kumkubali Yesu Kristo abadilishe maisha ya mtu. Amen. Njia ni moja tu ya kukubali Roho Mtakatifu, uoge uingie ndani ya Roho Mtakatifu akubadilishe. Amen. Amen. Jordan ya leo ni Roho wa Bwana ambaye atabadilisha maisha yako na atabadilisha maisha yangu, na lazima umkubali. Naaman Analete mambo ya Dameski. Dameski ni ukweli, ilikuwa na maji safi, lakini haikuwa na uponyaji.
Amen.
Kama vile maisha ya leo, maisha ya kuwa na pesa na kuonekana unaishi vizuri haiwezi kubadilisha maisha yako uwe mtakatifu. Machoni ya watu wengi unaonekana kama uko sawa kwa sababu unafaa na unakula na unaishi vizuri, lakini hiyo haiwezi ikakubadilisha ndugu yangu, na haiwezi ikakuletea utakatifu, kwa sababu usafi huo si ule Bwana anaangalia. Bwana anaangalia usafi wa moyo, anaangalia matendo, anaangalia mtu anamuogopa, anaangalia mtu ambaye ako tayari kwenda pamoja na yeye, ako tayari kwa mtu anasikia neno, kulisoma na kutenda kama vile Bwana yetu anapenda. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo lazima kila mmoja wetu, regardless the status of life, uamue moyoni mwako uachane na hayo mambo ambayo kwa njia moja inaweza kudanganya. Kwa sababu kama ukubwa na cheo basi ilikuwa na maana, mbona basi huyu anaonekana mtu amefinyika, sasa anamtafuta uso wa Bwana. Halo? Mbona basi inaonekana hivyo? Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba status of life cannot change you, cannot give you the Holy Spirit, cannot give you anything in life. You have to accept Jesus Christ, to accept the Holy Spirit. You have to accept the word to change you. Amen. Lazima ukubali. Cheo ni zuri ukiwa naye, pesa ni nzuri ukiwa naye, na hata maisha bora ni mazuri ukiwa naye, na hatukatai, lakini haiwezi kukuletea wokovu wa Bwana. Lazima ukubali neno la Bwana, lazima ukubali Roho Mtakatifu akujaze, akubadilishe, na sasa uwe mtu ambaye amepona. Halo? Uwe mtu amefanya nini? Amepona. Tunaona wakati Naaman amepona, tena anarudi kwa Elisha akiwa amebeba zawadi, kwa sababu mind zake, akili zake zinamwambia mambo ya ulimwengu inaweza nunua the grace of the Holy Spirit. It cannot. Mali uliye naye haiwezi ikakuletea wokovu wote. Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu akakataa. Lakini tunaona mtu ambaye anaitwa Gehazi, mtu ambaye alikuwa anatembea na Elisha, alikuwa ameona Mungu akitenda miujiza na kwa njia ya kutumia Elisha. Lakini tunaona Mungu, mtu ambaye hakubadilika. Kuwa kanisani muda mrefu haiwezi kukubadilisha. Hata kuwa rafiki ya reverend haiwezi kukubadilisha. Amen.
Amen.
Ndio mtu mmoja aliniambia, rafiki ya tajiri si tajiri, lakini rafiki ya mwizi ni mwizi. Hello. Aliniambia rafiki ya tajiri si lazima awe tajiri. Hello.
Hello.
Lakini rafiki wa Mungu ni tajiri.
Amen.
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 Rafiki wa Mungu ni tajiri. Ni tajiri wa amani, ni tajiri wa kutosheka. Tunaona Gehazi kwa sababu ya tamaa, kwa sababu hata kama alitembea na Elisha miaka ile walifanya kazi pamoja, tunaona mtu ambaye alikuwa amejazwa na tamaa ya ulimwengu. Wakati zawadi zimeletwa kwa Elisha, akaona Elisha amekataa, ilimuuma sana, ilimuuma sana, na akasema, hakika kama vile naishi nitafuata hizi vitu. Na kweli akafuata. Dunia ya leo watu wengi wameokoka, wamekosa neema ya Bwana kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Pesa, biashara kubwa kubwa. Umeokoka lakini unataka kufanya magendo. Umeokoka. Sorry to say so, Hata kuna wahubiri wameokoka, lakini kuliko wahubirie watu transformation, wanakimbizana na pesa. Wanauza maji. Na maji mzee kama mimi nikipewa tu maji ile ya shilingi 15 ati nikamwagie zile manguo zangu. Unajua hata mambo zingine unafaa kutumia akili. Maji. Unakuta watu kanisani kama hii, soda zimekuja na crate kuliko mpeo mkunywe, mnaanza kumwagiwa. Sasa mzee kama weka haya unamwagiwa Coca-Cola mzima. Watu wamebadilisha injili ya kweli kwa mambo ya ulimwengu, kwa mambo ya tamaa ya utajiri. Watu wengi wamekosa neema ya Bwana kwa sababu ya kufuata utajiri. Lakini maandiko inasema utajiri Mungu ambaye hupatia watu wake hufuatwa na majuto. Tunaona Gehazi kwa sababu ya kufuata zile vitu, alifuata na akapata, kwa sababu alikuwa professional liar. Alienda akaongea uongo unakaa ukweli. Juu alikimbia akiwa nyuma ya Naaman. Naaman kuangalia nyuma akaona Gehazi ndiye huyu. Hata anamuuliza kuna amani. Juu aliona ile mbio amekuja na labda kuna kitu imeharibika. Ile speed alikuwa ameenda naye Gehazi, hata ingekuwa ni ungeona kuna something wrong somewhere. Anamuuliza kuna amani Gehazi? Ndio kuna amani. Lakini vile umetoka pale kumekuja vijana wawili kutoka milimani ya Efraim. Tena ni vijana wa nabii. Nani akasikia na hapa kuna maneno. Ni vijana wa nabii. Akaambia basi kama ni vijana wa nabii, chukua. Chukua. Kama vile dunia ya leo watu wanafanya kila kitu ndio mtu atajirike. Lakini huo utajiri utakuletea majuto. Kuna wazee hapa Namanga walikuja miaka mingi na wakatafuta mali kwa njia zote na wakapata, walitajirika. Lakini leo hii mtu akiangalia wale watoto walikuwa wanafanya anyang'anywe, wengine hata waliua, hana watoto. Ukweli ama uongo? Hiyo si ukoma? Si ukoma kuwa na tajiri Baba Mwangi na huna watoto wa kurithi? Kuna majuto kama hayo kwa tamaa. Hata kuna wachungaji walifanya sarakasi za kila aina na ni kweli wakatajirika. Walitumia uongo wa kila aina na wakauza mpaka maji na mchanga, na ni kweli walipata pesa. Lakini leo hii ukiangalia hiyo utajiri na maisha ambayo wanaishi, suali hata ngasi ya kwa afadhali, hata wewe kwa afadhali. Amen. Hiyo si ukoma? Hiyo ni ukoma. Tamaa za ulimwengu, utajiri ambaye hujapatikana na njia halali, tamaa ambaye sina maana yoyote maishani mwako. Gehazi anachukua zile vitu alafu anarudi kwa mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana anamuuliza Gehazi, ulikuwa a professional liar? Anasema nilikuwa area area, mimi sijaenda pahali popote. Hajasema hivyo brother Wainaina? Ameulizwa na mtumishi wa Mungu kwa upole, Gehazi, ulikuwa wapi? Bila aibu hata ya uso. Akasema mimi mtumishi wa Bwana nimekuwa area area. Elisha anamwambia hata wakati ulikimbia na hata ukafikia Naaman, hata wakati anakuuliza kama kuna amani, nilikuwa nakuona. Amen. Roho ya Bwana, hata kama umeokoka na uko na njia zingine za giza, jua leo Roho wa Bwana anakuona. Amen. Roho ya Bwana inakuona. Elisha akiwa amekaa katika roho, aliona Gehazi akikimbia na akamfikia Naaman, na akaona hata ile uongo yote, na hata akapokea. Na alikuwa mtu mrefu sana, Hakufika nazo. Wale walimsaidia kubeba wakati alikaribia, kabia tokeni hapa. Alafu sasa akaenda mbele ya mtumishi wa Bwana akiwa anakaa kama mtu. Tena amevaa uso wa mtu ameokoka. Na hizo Gehazi, kila kitu iko sawa. Iko sawa mtumishi wa Bwana. Kila kitu iko sawa. Hiyo ndio wokovu wa siku ya leo. Unaenda unafanya sarakasi zote. Ukiwa msichana, ukiwa kijana, ukiwa mzee kama mimi, unafanya sarakasi zote. Alafu unakuja kanisani unakimya kama mtu. Na watu wameokoka wakihesabiwa, unahesabiwa juu umekaa kama mtu. Lakini Roho wa Bwana anakuona. Kama aliona Gehazi wakati ule, hata leo the same same God anakuona. Amen. Kama ni kuokoka, wacheni tuokoke. Na kama ni kutajirika, tutajirike na utajiri wa Bwana ambaye huna majuto yoyote. Fanya kazi ambaye inakupatia pesa kidogo lakini halali. Usitafute utajiri kwa njia zozote. Alafu baadaye utakuja kuangalia nyuma. Hata wale watoto ulikuwa unatafutia, ukinyang'anya, ukifanya magendo, ukifanya deals zingine siko na aibu hata machoni ya Bwana, utakuja kuangalia hiyo kazi kose. Siku moja nilikuwa biashara imeanguka kabisa, ikaanguka hapo Namanga. Na sasa nikaona juu sina kitu ya kwangu kwa duka, nitafanya kazi ya hooking. Ni wakati ule corona, hiyo wakati wa corona kipindi hiyo. Alafu fare ikapanda kutoka hapa kwenda Maitisa ilikuwa ikaja 100. So siku moja nikaona sasa juu hiyo 100 sina, nitakuwa nakuja hapa kwa maroli. Na time zile gari zinaitwa Samlengo. Unajua sasa Samlengo, kama huna pesa mtu aendagi stage, Mr. Wainaina. Unaendanga mbele kidogo. Kama stage iko hapa unaenda pale mbele kidogo. Karibu kilomita 1 ama 500 meters area hiyo. Kama mambo ni mabaya, kama mambo ni mabaya. So nikateremka nikaja hapa kwa maroli. Na ilikuwa kawaida yangu wakati ule. So nikasimamisha gari ya kwanza Probox ikapita. Probox ya pili ikakuja ikapita. Lakini gari ya tatu ilikuwa ya Msomali. Msomali. Na nimewahi kumuuzia nguo hapo mbele lakini sikuwa nakumbuka, akanikumbusha. Akasimamisha. Alinipita lakini kufika hatua kidogo akasimamisha gari. Nikakimbia, niko na kagunia na nikaenda nikaingia. Sikuingia ile kiti, ako peke yake kwa gari, nikaingia kiti kingine ya pili. Ako na Probox. Tukafika pale kwa mafuta. Akaingia hapo. Akatoa 3,000 akaweka mafuta. Alafu akaniambia wewe kuja hapa mbele. Sasa mimi na kigunia yangu na bagi mimi naona aibu kwenda pale mbele. Lakini juu yeye amesema na gari yake nikae. Na ukweli nilikuwa na kamsi hapa kwa sati, kamsi. Sasa akaniuliza unaenda wapi? Kwa sababu nilikuwa nimechoka. Unajua kuna wakati in life unakuanga umechoka. Sijui kama umewahi kuwa in that situation. Yaani umechoka. Mambo ni mabaya Mr. Nakushukuru sana Baba Joshua because hata vile unaitikia ni kama umeipitia hiyo situation. Kulingana vile nimekusoma umeipitia. Na Mungu akubariki. Ni vizuri sana ukaangalia mtu ukaona mnapelekana hiyo kitu unasema ameipitia. So gari ikaondoka na tukafika pale. Kabla tuende tufike pale roadblock. Akaanza kuniongelesha. Kanisa, wewe unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda biashara hapa kuhangaika. Nahangaika tu na maisha. Nilitumia jina kuhangaika, nahangaika tu na maisha. Na ule mzee hiyo kuhangaika haikumfurahisha. Akaniambia siku nyingine usiseme hivyo. Mimi unaniona hapa, juzi nimeenda kuona mzee mmoja Msomali, tajiri sana hospitali. Na ni mgonjwa sana kwa sababu hapo amekaa karibu miezi 3 hapo. Lakini wakati tulikuwa tunaongea na yeye, nikitoka akaniita. Akaniambia, wewe ni kijana mdogo. Kuna kitu nataka kukuambia. Maishani usidhulumu mtu. Kwa sababu mimi unaniona hapa nimedhulumu watu. Akaniambia alistuka sana because huyu mtu anamwambia hivyo ni tajiri. Lakini sasa pahali hapo ameanza kureglect matendo ameitendea watu wengine katika maisha. Sasa ameanza Kuona vile amedhulumu watu na sasa ako hapo miezi 3, na akiangalia mbele yake anaona vile anaenda, haoni kama atarudi nyumbani. Ndio hata niliuliza huyu, wewe uliona kama atapona? Akaniambia sioni. Sioni. Huyo ni mtu ni tajiri na amepata pesa kwa kudhulumu watu, lakini ako to a point ana regret. Hello? Sasa ile utajiri wake hauoni tena. Gehazi mtumishi wa Bwana alimwambia akimalizia, kwa sababu umefanya hivyo, nataka nikuulize Gehazi, hii ni wakati wa kukimbizana na mashamba? Hii ni wakati wa kukimbizana na kondoo na mbuzi na utajiri? Hii ndio wakati. Sasa hiyo swali ina apply jioni ya leo kwako na kwangu. Tuulizane, hii ndio sasa wakati wa kukimbizana, kuongea uongo, kufanya mambo hayo yote ndio ugain? Hii ndio wakati uliokoka, uko hapa kanisani, ulikiri, Yesu alikuokoa. Hii ndio wakati wa kutafuta mambo ya ulimwengu? Hii ndio wakati wa kupiganisha watu kanisani na mdomo wako? Hii ndio wakati, kwa sababu hakuna mtu anakuwaga mzuri kwako hapo kanisani. Hii ndio wakati wa hiyo kazi unafanya. Mtu ameokoka. Nataka kila mtu ajiulize mambo ambayo unafanya. Hii ndio wakati wa kufanya hiyo mambo swali, wakati Yesu ako karibu kurudi, na ishara zote zinaonyesha ya kwamba Yesu ako karibu kurudi. Gehazi anaambiwa hivi, ukoma wa Naaman utakuwa na wewe na kizazi chako. Kama vile nimetangulia kusema, kuna watu walitafuta utajiri kwa njia ambayo haikuwa inafaa, wakadhulumu watu wengi, ndio watoto wao wakule vizuri na wasomee shule nzuri hapa Namanga. Lakini leo hii wakiangalia nyuma, wale watoto walikuwa wanatafutiwa, wana regret sana. Lakini kuna mtu wakati ule hakuwa na chochote, watoto wake walikula ugali na maji ya chumvi, wakasoma na shida, na leo huyu mzazi anafurahia jamii ambaye watoto walitoka katika poverty, lakini kwa sababu walilewa na neno la Bwana, walilewa na maombi, wale watu walisikana kwa nyumba wakaita jina la Bwana, Bwana akaitika. Leo hii huyu mzazi anafurahia sana, anafurahia sana. Hii si wakati wa kubishana na mambo ya duniani. Usikimbizane na mambo ukapeleka ukoma kwako. Sasa angalia Gehazi, yeye amepokea mali akiwa peke yake, lakini anaambiwa yeye na nyumba yake. Leo hii kuna watu wengi sana wanahangaika duniani, wanasafa mambo ambaye hawajui, makosa ambaye maisha ambaye wanaishi, suffering ambaye wanasafa ni ya mababu ya mababu. Amen. Usije ukajiweka katika shida wewe mwenyewe na kizazi chako. Amen. Kwa sababu maisha ambayo unaishi, foundation ambayo unaweka siku ya leo, msingi ambayo unaweka, utauona miaka mingi inakuja. Amen. Amen. Tumeanza na kusema mambo ambayo tumepitia isituvunje moyo, wala isije ikatusumbua, kwa sababu hatuwezi tukabadilisha. Yule msichana alikuwa ameshikwa mateka Israel, sasa ako nchi ya Syria, lakini alidumisha wokovu wake. Hata katika hiyo hali alidumisha wokovu wake. Si jioni ya leo uamue kudumisha wokovu wako, na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie, kwa sababu neno hilo ni neno la Bwana ambalo limenena nasi kwa ajili ya kusudi la Mungu, ili Mungu akaweze kutimiza kile ambacho angependa kitimie ndani ya maisha yetu. Gehazi alikimbilia shida wakati alifikiria anakimbilia.
Ule binti alidumisha wokovu wake japokuwa alikuwa kwa shida, lakini sasa akakaa katika kusudi la Mungu, akatangaza nguvu za Mungu, akatangaza kazi za Mungu katika nchi yao, akatangaza nabii wa Mungu katika nchi yao, akatangaza ukombozi katika nchi yao. Hakutumika kuwa wa mchonganishi, hakutumika kuwa wa kunyima Mungu wake heshima. Alitumika ijapokuwa alikuwa kwa shida ambayo pengine angelia Mungu amejamtoa, lakini alisimama katika ukweli. Mungu atusaidie tukaweze kutembea katika nuru ya Bwana, ili kile ambacho Mungu amekusudia kiwe chetu kiweze kuwa chetu. Kuna mambo Mungu ametutenga nayo. Mungu ametutenga na ukoma wa Naamani ili tukaweze kufurahia neema yake. Na Mungu atusaidie tukae katika nchi ya baraka za Bwana kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa neno lako ambalo umenena nasi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu neno lako halitakurudia bure. Tunakushukuru maana Mungu wetu neno lako linasema neno hili limekuja kwetu ili tuweze kuamini na tupate uzima. Tunatubu kila dhambi, kila mawaa ambayo yamkini imekuwa ikituletea matatizo. Tunaomba Bwana ukatusamee mambo yale tumeyafuata ambayo haikutupasa. Baba, tunaomba utusamee dhambi ambazo tumekutenda. Baba, umenena nasi waziwazi kupitia kwa mtumishi wako. Tunaomba kwamba Mungu utatusaidia ili Bwana tukaweze kukaa katika mapenzi yako, ili makusudi yako Mungu yakaweze kutimia katika maisha yetu. Tusaidie Bwana kwa sababu unaweza na hakuna jambo lisilowezekana kwako. Baba, tunaomba uwepo wako Mungu ukaandamane nasi, neema yako Bwana ikatembee pamoja nasi. Wacha tukafurahie kulifuata neno lako na kulitii na kulitenda, ili Baba ukaonekane hata katika maisha yetu. Twakupa sifa na utukufu wote. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Patie Bwana shangwe na vigelegele. Amen. Mungu wetu anaponena, ananena kwa sababu anatupenda. Anapotuita, anatuita kwa sababu anatupenda, kwa sababu ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya neno hilo, na naomba ya kwamba tuweze kuliweka neno hilo likaweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Masaa yetu yameenda, kwa hivyo ningeomba tuweze kuenda na masaa, tuweze kutoa sadaka zetu, tumalizie ibada yetu pale, na Mungu ataenda kutubariki. Naweza ukamtolea Bwana sadaka yako. Naomba Asha, asante kwa kuchukua nafasi ili tukaweze kumalizia ibada yetu hapo. Nambari yetu ya kutoa sadaka iko pale kwa skrini yetu, sijui kama imewekwa, alafu ndio tuweze kutoa wale mnatoa kwa simu, na tuweze kuna karatasi huwa inaandikwa, ukitoa kwa simu unaiandika, ndio wale wanahesabu wajue haikuwa kashi, ilikuwa kwa karatasi, ilikuwa kwa simu. Amen. Bado naendelea kuwakumbusha kuhusu mkesha usiku wa leo ambayo tulitangaziwa na wadada na sisi tukaamua kusimama. Amen. Bwana asifiwe. Basi tunaenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya matoleo. Kama tumemaliza kufanya hivyo, tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya kutubariki usiku wa leo katika sehemu zote za ibada hii. Tunakushukuru Bwana hata kwa sababu ya ibada yetu ya kutoa. Tunaomba ya kwamba matoleo yetu, dhabihu zetu zikakubalike mbele zako manukato, na Mungu wetu Bwana yakakubalike kuwa baraka kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa kila kujinyima na kuleta madhabahuni pako. Tunaomba ya kwamba dhabihu zetu Mungu zikakubalike na Mungu wetu jina lako likatukuzwa na kuinuliwa. Asante Mungu wa rehema kwa sababu umetubariki. Pokea sifa na utukufu wote. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu atende mema kwa sababu Mungu wetu ametenda mema. Bwana asifiwe sana. Nimeamua ya kwamba midweek services zetu zitakuwa na utofauti.
Tutakuwa na wahubiri kutoka kwetu tu. Nyinyi wahubiri wa ajabu na